Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho kimetokea kule Marekani. So hii bwana ni kufuatia ile tour ya Harmonize kule Marekani, na kiukweli inaonyesha kama vile mambo yameanza kuwa tofauti kabisa na vitu ambavyo watu walikuwa wana expect. So kwa kupitia ukurasa wa Instagram ni kwamba ukipita hata sasa hivi katika page ya Harmonize bwana, utakutana na baadhi ya picha zikimuonyesha Harmonize akiwa ameshika pesa. Tunahisi kwamba hizi ndo pesa zile ambazo alizipiga kipindi kile alipokuwa akiperform kule Marekani na akamwagiwa pesa nyingi sana. Hii ni kabla ya kwenda Las Vegas. Hii inazungumzia ni Phoenix, Arizona. So Harmonize bwana akapiga picha na zile pesa alafu akaandika kwamba going to the strip club tonight after the show, Vegas, you ready? No, we here. So ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Vegas ni moja kati ya mji ambao tunaweza kusema kwamba ni mji ambao wa laana kwa kule Marekani. Yani ni sehemu ambayo kuna starehe za kila aina, gambling, strip club na vitu vingine kama hivyo. Ni Vegas. Na Vegas ndio sehemu ambayo kiukweli majira ya jioni ukitembea unakuta watu karibuni wote wana pombe kichwani. So sio mji wa kibiashara, ni mji wa kibiashara of course, lakini sio mji wa biashara zile business ambazo ni serious sana sana, ni biashara za starehe. So Harmonize bwana alivyoenda kule, kabla hajaenda kuperform, alituwekea picha kupitia ukurasa wake wa Instagram pale, akiwa ni kama ile public post ambayo aliiweka, ambapo katika posti ile bwana Harmonize akaandika hivyo kwamba anaenda katika strip club. Na pia vile vile kuna picha nyingine tumeziona zilizosambaa zikimuonyesha Harmonize ameshikilia minoti kibao mkononi. So kwa mujibu wa baadhi ya page hapa Bongo bwana, kama vile Bongo Trending wameandika kwamba bwana, ukikadiria hicho kiasi cha dola moja moja ambacho Hamo kakishika hapo itakuwa ni kama shilingi ngapi za Kitanzania. Huyu jamaa ameandika hivyo, lakini ikumbukwe tu kwamba tulimuona kwamba baada ya kumaliza show Phoenix alienda kufanya shopping na kuna baadhi ya vitu ambavyo alinunua kwa pesa nyingi tu, nilishaelezea katika video iliyopita. Kama uko karibu na sisi au uko karibu na channel yetu, basi utakuwa unafahamu nini nazungumzia hapa. Alienda kununua baadhi ya vitu, na hiki ni imekuwa ni kama vile utamaduni wa Harmonize, kila akitoka kuperform lazima akanunue kitu. Yani kama vile kila akitoka kuperform lazima ajispoil yeye mwenyewe, kama kujipongeza, anaenda kufanya purchase ya kitu fulani hivi cha gharama. Kwa safari hii alinunua robes, alafu akanunua na miwani ya Versace. Aliingia katika Versace store kwa ajili ya kwenda kufanya shopping, lakini pia vile vile alimpeleka Ibra shopping na then akaenda naye kwenda kufanya gambling na vitu vingine kama hivyo. Lakini tukadhania kwamba hizo ndo zile pesa ambazo alizokuwa ametunzwa, kumbe hapana. Hizi pesa yeye Harmonize kwa mujibu wake mwenyewe, ukiangalia hapa katika Instagram yake, zile pesa alizotunzwa ndo hizi hapa alizozishika mkononi, na amesema kabisa kwamba anazipeleka wapi? Anazipeleka strip club. Kwa ina maana akienda kule ataenda kuwarushia wale wadada ambao wanacheza kule katika hizo club. Kwa hiyo ni kwamba hizi pesa alizotunzwa yeye, na yeye pia ameenda kutunza wadada wengine. So hii unaweza ukasema kama vile ni charity work amefanya, kwa sababu unaweza ukachukulia poa, lakini ujue tu kwamba watu wanasomeshwa, wale wadada wanasomesha watoto, wanalisha familia na vitu vingine kama hivyo, kwa kupitia kazi ambayo wanafanya. Kwa hiyo ukiwaangalia hivi unaweza ukawachukulia poa, lakini pale wako kazini na wana run maisha yao kwa kazi kama hiyo. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize ameamua afanye. Lakini ukiachana hiyo, Kari naye pia ameposti. Ameposti hiyo picha afu akaandika kwamba huyu ni msanii gani aliyeshika hizi hela, kuna watu watakosea, ameandika hivyo. So of course watu wamekuja kuweka maoni yao, lakini katika ile posti ya kwanza maoni yalikuwa ni mengi pia. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo watu waliziweka kupitia ukurasa wa Instagram baada ya mtu mzima Harmonize kuposti ameshika hizo hela, alafu akasema kwamba watu wakauliza kwamba je, unapoangalia hizo haraka haraka hizo zinaonekana dola moja moja, je unahisi kwa kukadiria zitakuwa ni kiasi gani? Huyu hapa anaitwa Rayvanny Nation amesema kwamba hizo ni 70,000 tu. Kuna mtu amesema kwamba hiyo ni buku 5. Kuna mtu amesema bwana hiyo itakuwa ni 250,000 na 300. Kuna mtu akasema da kweli hizo ni dola moja moja. Kuna mtu mwingine anasema da inaonekana kabisa kwamba watu mnateseka. Kuna mtu anasema bwana kuna nyimbo kaimba hapigi picha na hela, ukipata zikiwa nyingi lazima upige. Afu akacheka sana. Yeah, of course kuna nyimbo of course mshikaji aliimba, Harmonize aliimba Kwamba hawezi kuonyesha pesa au anavyovimiliki. Ndio maana yani alisema kwamba yeye alingishi hela wala anavyovimiliki, lakini imekuwa tofauti kidogo. Siku hizi anaonekana kama vile amepiga picha takriban mara tatu sasa hivi Harmonize akiwa ameshika hizo pesa. Kuna mtu anasema bwana, hii inaonekana milioni tu haifiki. So kila mtu kiukweli amekuja kuweka maoni yake, lakini kuna mtu hapa anaitwa Oli Seto amesema kwamba bwana ni pesa baba, najua inakuuma wewe. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. So kiukweli hii bwana, watu wamekuja kuizungumzia kitu kingine, sorry.
Leo.
Kuna sasa tukirudi katika ile issue ya Harmonize kusema kwamba alivyomaliza show yake na baada ya kutunzwa zile pesa anaenda katika strip club, watu wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu anasema uzuri wa pesa tumia, zikiisha tafuta tena. Kuna mtu mwingine amesema bwana na emoji yake ya kike. Kuna mtu amekuja hapo amesema kwamba emoji ambayo ameiweka Harmonize katika posti ile ni emoji ya kike. Kuna mtu mwingine bwana dai bwana hatorudi na hela huyu kijana. Huyu hapa ni Mamlicho amekuja ameandika hivyo, amesema kwamba yani kwa jinsi Harmonize anavyotumia pesa kule Marekani inaonekana kabisa kwamba hapa Bongo hatorudi na hela, kwa sababu ukiangalia vizuri tokea show yake ya kwanza jamaa alikuwa kila akipiga show lazima ana tendency hiyo kwamba kila akipiga show lazima akafanye manunuzi. Kama unakumbuka vizuri alivyofanya show ya kwanza kabisa alienda akanunua vitu, akanunua mabegi. Show ya pili tena akaenda, inasemekana kwamba alinunua gari. Alafu show ya tatu hii hapo ya Phoenix Arizona akaenda kununua miwani na ile Robster nilosema. Lakini pia vile vile ukiachana hilo pia Harmonize amechukua zile pesa ambazo alizotunzwa kaenda strip club. Na pia vile vile ikumbukwe tu kwamba jamaa siku hizi ana tabia ya kugambo sana na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba ana enjoy life na ni msanii ambaye anasema ukweli kwamba ndo msanii pekee tunaweza kusema kwamba ambaye ananunua vitu original. Tunamuona katika maduka ya vitu original akiwa anafanya purchase, japokuwa huku Bongo kuna watu bado wanasema wakina Baba Levo, lakini still Harmonize sifa yake ndo hiyo. Kama umeona sasa hivi ni kama mara ya tatu hivi tumemuona ameingia katika duka la Michael Kors, ambapo hiyo ni sehemu ambayo wanauza vitu original. Ameingia duka la Louis Vuitton na pia vile vile tumemwona akiwa ameingia juzi tu katika duka la Versace. So hii inaonyesha kabisa kwamba jamaa akifanya purchase anafanya ya vitu OG, kwa hiyo anatoboka pesa sana. So hii issue kusema kwamba anaweza asirudi na hela hatudhani, kwa sababu dau la tiketi ambazo, yani dau la ingilio au tiketi za Harmonize zinauzwa juu sana kuliko hata za Diamond. Nimeshawahi kuzungumzia hiyo issue pia. Kwa hiyo mpunga ambao analipwa Harmonize ni tofauti kabisa na pesa ambayo analipwa Diamond. Harmonize analipwa pesa zaidi, na hata ukiangalia jinsi anavyotumia pesa zake ni tofauti, kwa sababu kwa pale yeye akodishi Lamborghini au Rolls Royce kama Diamond anavyofanya, anaingiaga gharama zisizokuwa na msingi kama vile kukodisha Lamborghini kwenda kufanya show au Rolls Royce, zile gari huwaga zinakodishwa kwa bei, kwa pesa ndefu. Yeye Harmonize anaendesha Chevrolet, na pia vile vile juzi tumemwona akiwa katika basi fulani hivi akiwa anaelekea katika show yake ya Vegas. Tutakuletea update zaidi, kuwa karibu na channel yetu, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa ku like, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.